Wakizungumza na mwandishi wa habari ambaye amefika katika kiwanja cha Jadida, wamesema kutokana na changamoto zilizomo katika vilabu itapelekea vilabu hivyo vya mkoa wa Kaskazini Pemba kutokufanya vizuri ndani ya ligi kuu ya Zanzibar. Aidha, wadau hao wameshauri serikali kuanzisha akademi ambayo itapelekea kukuza vipaji na kuendelea kushiriki ligi kuu hapo baadaye.
Mustakabali wa soka katika kisiwa cha Pemba na zaidi tu tunazungumzia kaskazini. Kaskazini kiwango cha mpira cha wachezaji wetu kimeshuka kupitiliza, kwa sababu kwanza viongozi, hakuna tena viongozi wa mpira waliopo katika timu ni fitna watupu. Ukionekana leo ukiwekwa kocha una timu inakwenda vizuri, siku ya pili watu wanakuondoa kwa sababu wanapenda wale walioko juu wanaojifanya wawe viongozi, wanapenda maslahi yao, hawapendi maslahi ya mpira wa kaskazini. Kwa sababu kaskazini tulikuwa tuna timu nyingi, tulikuwa timu ya Jamhuri miaka yote iko katika Premier, lakini ikaingia fitna, imeshuka. Timu ya Mwenge ndio kama hivyo, ilinunua daraja ikaingia mwaka mmoja hapa, lakini baada ya kuingia mwaka mmoja fitna ya uongozi, wakaondoa makocha wao, wakaondoa kila kitu, wakaleta watu wengine, hata mpira hawajasomea popote, na ndio kama hivyo. Sasa tulikuwa kaskazini, sasa hivi tumeshuka, Kombora imeshuka, na ndio timu zilizokuwa zikitajika katika Zanzibar nzima ni katika timu hizo, Jamhuri, Mwenge, Chipukizi ndio zilizokuwa timu zikitajika, lakini sasa hivi fitna imezidi katika viongozi wa mpira, hakuna vipaji, hakuna chochote. Vijana wetu wanacheza mpira mdomoni tu, viwanja hatuna, ya viwanja vyote ni vibovu, wachezaji nao vijana vile vile wanavunjika moyo. Hapana kiwanja hata kimoja kaskazini kinachochezeka mpira.
Wa udhamini. Kiufupi, mpira ni pesa. Watu tayari wamefanya revolution ya mpira, kwa wenzetu tunaona kwamba watu wanawekeza. Kwa hiyo hata sisi tunatakiwa tuwekeze. Ndio maana sio kwamba ni wilaya Wete au ni Pemba tu, hii ni kwa Zanzibar kiujumla. Ligi inahitaji udhamini ili watu wapate mwamko na vipaji viendelee kuibuka. Leo vipaji vingi vinaacha mpira, vinafanya mambo mengine ya kimaisha.
Naye mwalimu wa veterani wa timu ya Wete Isa Muhammad Mfaume amesema bila ya kuwepo mashirikiano katika ulimwengu wa soka itakuwa ni ngumu kwa timu zilizomo katika mkoa huo kuhimili vishindo vya ligi kuu Zanzibar.
Inahitaji sapoti, timu zinahitaji sapoti kufanya vizuri. Hakuna project ambayo sio kwa gharama. Project yoyote ambayo tukiamua kuwekeza inakuwa ina cost. Kwa hivyo tuwasapoti vijana. Sasa hivi mpira umegeuka. Sasa hivi mpira umegeuka, umekuwa sehemu ya ajira. Vijana wengi wanapata ajira kwa sababu ya mpira. Kwa hivyo support yao inahitajika. Lakini vile vile wasimamizi wa michezo wa mkoa wa Kaskazini Pemba tunahitajika kuanza foundation. Na nikizungumza foundation maana yake tupate programu za academy, youth soccer, soka la vijana linahitajika kutizama kwa kiasi kikubwa sana.
Mkoa wa Kaskazini Pemba ni mkoa ambao ulikuwa ukihimili soka ligi kuu Zanzibar, ambao wadau hao wakiwataja wahimili hao ni timu ya Jamhuri, Mwenge pamoja na Kombora ya Kizimbani. Ripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Molde Hamisi.